Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume, kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka, kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume, kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
Ninapokuwa kijamii na kuwa kaka yenu, ninapokuwa kijamii na kuwa mdogo wenu, ninapokuwa kijamii na kuwa mwanenu. Ninaposimama hapa naitwa mwenyekiti wa wilaya ya Chama cha Wananchi CUF. Wengi wenu mnanitambua kwa maana 2015-20 mlinipa ridhaa ya kuongoza kata ya Chemchem. Kazi nilizozifanya, usubutu niliosubutu, nyinyi mnajua. Kama kuna sehemu niliwaongopea nyinyi mnajua. Kama kuna sehemu nilifanya vizuri nyinyi mnajua. Kama kuna sehemu nimefanya vibaya nyinyi mnajua. Msemaji mmoja kagusa hapa. Wakati mliponipa zamana kata ya Chemchem, kitongoji cha Nyangwai Golani, ulikuwa ukisimama mwisho wa Nyodo mpaka wazo wa Nyodo kule uwanja wa ndege, unakuona kule safi kabisa. Mnanigea kata hii, mvua ikinyesha maji yakimwagika Golani, Nyangwai ya kupitiki, lazima kiatu uvue, unapita unanyata. Leo na magari yenu safi kabisa. Wasemaji wakawa wanapita wanasema, wakawa wanawaambieni, wakiwatisha eti mpo likizo ya maendeleo. Lakini semeni ukweli wenu kwenye nafsi zenu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wakati gani mpo likizo ya maendeleo? Wakati gani mpo likizo ya maendeleo? Muda gani mmedhulumiwa? Maeneo yenu yanauzwa ovyo, haki zenu zinachukuliwa. Diwani muda wote yuko tinted ya gari, hana mpango wa kuzungumza na mwananchi. Kutwa mnaongopewa, hakuna mpango kazi wa kuiendeleza kata ya Chemchem. Hakuna hoja zenye mashiko zinazoweza kushawishi kuleta maendeleo kwenye mamlaka ya mji mdogo. Hiyo haikuwa bure, kwa sababu mulisimama na mtoto wenu, mulisimama na mdogo wenu, mulisimama na kaka yenu, mulisimama na mpwa wenu, kwa kutambua mimi ni mtoto wa hapa, mimi ni mdogo wa hapa, mimi ni mpwa wa hapa. Nilisimamia haki zenu. Ndugu zangu, nataka niwaonyeshe leo, niwaambie kwamba mara nyingi panapotokea viongozi waliyekuwa wanaweza kuiongoza jamii, makanjanja wa kisiasa wana tabia ya kupita majumbani mwenu, wanawaongopea. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Mwishowe Inatengenezwa jazba kati yenu na viongozi, lakini ni kwa sababu hamjapewa mwelekeo wa kisiasa, lakini ni kwa sababu hamjapewa elimu kamili ya kisiasa. Siasa ni nini? Mwanasiasa ni nani? Anasimama wapi? Kwa hiyo mimi leo nilikuwa ninatamani kweli leo, nilikuwa ninatamani kweli kweli niwaambie ndugu zangu, niwaelimishe ndugu zangu, mwanasiasa ni nani? Anafanya nini? Akoje? Mkiniona napita barabarani, niko laini mwepesi kweli kweli, kwa sababu najua ninayezungumza naye wewe ni kaka yangu, kwa sababu najua ninayekuona wewe mjomba wangu, kwa sababu najua wewe rafiki yangu tulisoma wote, kwa sababu najua wewe tulicheza mpira wa chandimu hapa pamoja. Lakini kisimama jukwaa hii nakuwa mwanasiasa niliyetimia. Kwa sababu ipi? Kwa sababu nina utimamu wa akili. Mwaka 1872 kusini mwa Tanzania tulitembelewa na mchungaji alikuwa anaitwa Thomas Aquinas. 1872 mpaka leo kuna miaka mingapi? Thomas Aquinas ndio aliyekuja na maneno yanayosema ili uendelee panahitaji watu. Thomas Aquinas ndio alisema ili tuendelee panahitaji elimu, ili tuendelee tunahitaji siasa safi. Mwalimu Nyerere akairudia mwaka 67 kwamba ili tuendelee tunahitaji watu, siasa safi na uongozi bora. Lakini kwa nini Thomas Aquinas alizungumza maneno haya? Alizungumza kwa sababu alielewa mwanasiasa anatakiwa ni yule mwenye utimamu wa akili. Mimi ninabadilisha hapa jukwani, sisemi utimamu wa akili kwa sababu naongea na wajomba zangu, naongea na mama zangu wadogo, naongea na shangazi zangu. Kesho anaweza akatokea kanjanja wa kisiasa akawaambia, umeona amesema utimamu wa akili. Utimamu wa akili maana yake sisi hatuna akili. Anabadilisha maneno. Mimi nitatumia neno lifuatalo: mwanasiasa ni yule mwenye utulivu wa akili. Tuko pamoja? Mwanasiasa ni yule mwenye utulivu wa akili. Ukiwa na utulivu wa akili, utachozungumza utakuwa unajua naongea na mama zangu. Ukiwa una utulivu wa akili, utachozungumza utakuwa unajua naongea na baba zangu. Ukiwa na utulivu wa akili, utachofanya utajua ninachokifanya ni kwa sababu ya wote. Ukijenga zahanati, na mimi kesho nitaingia kwenda kutibiwa. Tukijenga shule, watoto wangu, kama si mimi, watoto wangu watakwenda kusoma. Tukijenga barabara, kama si mimi nikifa, watoto wangu watapita. Kwa hiyo barabara inayojengwa sijengei wananchi, barabara inayojengwa sijengei wapiga kura, zahanati inayojengwa siwajengei watu wa Nyangwai. Zahanati inayojengwa inajengwa kwa sababu ya sisi, kwa kuwa mimi ni mwanasiasa natoka kwenye jamii hiyo. Sijui mnanielewa? Makanjanja wa kisiasa wanadai ikijengwa zahanati inajengwa inawajengea wapiga kura. Makanjanja wa kisiasa wanadai ikijengwa barabara na wajengea wapiga kura. Wakanjanja wa kisiasa wanadai wakijenga madarasa na wajengea wapiga kura, kwa maana ya kwamba wao watoto wao hawaingii kusoma huko. Na ndio maana kabla darasa lijajengwa, diwani kafika kwa mtendaji kata, "E bwana, nipe milioni 2 yangu niondoke mie. Mimi nipe milioni 2 yangu niondoke." Unapewa milioni 2 yako uondoke, darasa atajenga nani? Imekuja milioni 10 tujenge darasa. Darasa tujajenga hata msingi, wewe upewe milioni 2 uondoke. Rajabu Mege kawa diwani hapa, mmesikia hiyo? Mmeisikia hiyo? Kwa nini? Kwa sababu wanajua likijengwa darasa la shule, hakusoma Rajabu Mege, atasoma mtoto wa Mege. Nenda shule ya msingi Siasa, utamuona Hafisa Rajabu Mege. Nenda shule ya msingi Siasa, utamkuta Hasir Rajabu Mege.
Nenda shule ya msingi Siasa, utamkuta Zulfat Rajabu Mege. Kwa nini? Ndugu zangu, nilikuwa nahitaji kweli kweli leo kwa mapana kweli kweli niwaelekeze vitu vingi zenye mashine, na ndio maana hao makanjanja wa kisiasa hao ambao wamekosa utulivu wa akili, leo anakuja rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Ningekuwa Rajabu Mege mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningekuwa mie ningewaambia, Mheshimiwa Rais, umekuja Rufiji. Mheshimiwa Rais, tuna upungufu wa madarasa 100. Angekuwa Rajabu Mege mbunge wa wilaya ya Rufiji, amekuja Mheshimiwa Rais, ningemwambia Mheshimiwa Rais, tuna upungufu wa walimu wa shule ya msingi 200. Tuna upungufu wa walimu wa shule ya sekondari 200. Mheshimiwa Rais, Rufiji tuna upungufu wa zahanati. Mheshimiwa Rais, Rufiji ina upungufu wa vifaa tiba. Mheshimiwa Rais, Rufiji ina upungufu wa madawa. Mheshimiwa Rais, dawa zinauzwa bei mbaya. Inafika sehemu wananchi wetu hawawezi kuzinunua kwa sababu bei zinauzwa bei mbaya. Mheshimiwa Rais, wananchi wetu wanakufa mapokezi kwa kugongwa na nyoka tu. Mwananchi anagongwa na nyoka, anakufa mapokezi. Anakuja Mheshimiwa Rais, unamuongopea mpaka rais. Mama, mkandarasi yuko site. Hii hali nafsi yako inajua kwamba wewe unamuongopea rais na unatuongopea sisi wananchi tunayekusikia. Ina faida gani? Kwa sababu ya kukosa utulivu wa, unakosa utulivu wa akili. Ndugu zangu, unapewa wizara. Bwana, wizara hii kila baada ya wiki 3 unabadilishwa wizara. Tukikufuatilia tunaona madudu pale. Wizara ya utumishi unapewa wiki 2. Unakaa wiki 2 utakuwa unahamisha watumishi karibuni 700. Kwimba nenda Bukoba. Wewe wapi sijui Mtwara huko. Wewe sijui wapi, wapi sijui huko. Wakati huo ukijua wazi kabisa kwamba unafanya hivyo unaitia hasara wizara. Unayemhamisha hivyo anatakiwa alipwe na serikali. Bajeti hii umepata wapi? Rais anakuhamisha anakupeleka wizara nyingine. Haujapokea ofisi, hujasaini tu unaanza mie naleta hapa. Keki TV mnahitaji ile kurudia kwenye mpira ile. Ya kuona ile. Refari akaone ile. VAR. Naleta VAR mimi. Kaka, bajeti iko wapi? Mbona hata wizara tuje kukabidhi? He. Waziri, wakati unahangaika na VAR huku mengine hayaendi. Unatoka. Hebu twende huko Wizara ya Maliasili. Kwenda Wizara ya Maliasili, unatolewa, tunayaona haya. Waandishi hawa sio watu wazuri. Unakuta bonge la maneno yameandikwa. We kaka, njoo usome. Mimi siwezi kusoma. Njoo, njoo, njoo. Hawa wananchi wako. Hebu soma. Hai, kichwa cha habari kinasemaje?
Mchengerwa alikoroga ni kwa kujitwalia gari la hifadhi kinyemela, wizara ya Mtetea ikijikosha kuwa liliadhimwa.
Wakati huo gari ishabadilishwa plate number. Kaka, unatudanganya vipi? Kwa sababu ya kukosa utulivu wa, unakosa utulivu wa
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Wananchi. Unakuja mradi wa ujenzi wa barabara, mwananchi alikuwepo kabla ya taarifa za ujenzi wa barabara. Unasema mbona Mheshimiwa Magufuli alivunja bure? Magufuli hakuwahi, usimuongopee kwa sababu amekufa. Hakuwahi kuvunja, hakuvunja majumba ya watu. Aliwaondoa majumba ya watu waliyekuwa kwenye hifadhi ya barabara. Magufuli alihitaji maeneo yake. Hakumvunjia mtu nyumba yake akakosa kumlipa. Uongo huo. Magufuli alijua sheria. Ana utulivu wake. Alikuwa na utulivu wa akili, ndio maana wazungu akawa anawasumbua. Mjomba, Wewe hebu njoo kwenye sheria, kanuni na miongozo. Hawa wananchi hawa unaowasumbua ni wajomba zako. Najua. Hawa wananchi ni wajomba zako. Wananchi hawa kaka zako. Wananchi hawa binamu zako hawa. Hebu rudi kwenye kanuni na miongozo, uwape haki zao. Kutwa unawaongopea, mara yule umepiga rangi hapa nyumba leo usibomoe hapa, piga chaki. Kesho umekuja na jamaa kama huyu naye ana picha zake, mara kapima kafanyeje sijui. Kesho kutwa anakuja huyu mara kapiga haki zao hawapewi. Kama jambo halipo, sisema ukweli, ili jambo halipo. Wape fursa wananchi wafanye mambo yao. Unamwambia mtu nenda kakate tu huko huko, nenda benki kafungue akaunti huko. Mwananchi anaamini kwamba naenda kufungua akaunti kesho napata malipo, kesho kutwa anakuja wewe hata ulipwi. Ya nini yote haya? Kwa sababu ya utulivu wake. Mwanasiasa ni yule mwenye utulivu wa, nataka msitanyoko msikie mseme huko. Mwanasiasa ni mwenye utulivu wa. Wananchi huwa mnatuchanganya kati ya wanasiasa na washiriki wa siasa. Kuna wanasiasa na washiriki wa wanasiasa. Tumekuwa wachache kweli kweli kwa sababu ya muda. Haiwezekani mkurugenzi wa habari na uenezi wa sera za chama akakosa kupanda jukwani kuzungumza. Na wananchi naomba mnisamee au mtusamee sana. Na mtu wa kuomba radhi mimi mwenyekiti kama mwenyekiti wa chama wilaya. Lakini tuliangalia na hali ya jiografia ilivyo. Tumechelewa mkutano kwa sababu jua ni kali. Eneo tuliopanga mkutano miti imeshapuruka. Kukuweka hapa masaa 4 masaa 5 jua linakaa si sahihi. Lakini kwa uchache tuliozungumza, nawaomba siku nyingine tutapowaita, njoeni tuwaonyeshe tofauti ya wanasiasa na